Ni wiki nyingine njema Mwenyezi Mungu ameifanya. Popote pale ulipo, karibu ndani ya Barikiwa Concert ili tuweze kubarikiwa na wewe mtazamaji wetu. Na wiki hii ndani ya Barikiwa Concert kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kujifunza. Humu ndani ya Barikiwa Concert kuna mambo mengi haswa sana. Najua wewe mtazamaji umetuma jumbe zako, umetuma rafa zako na zimekuwa za baraka sana, na tunaweza jivunia kwamba kuna watu wanajifunza, kuna watu wanabarikiwa na kuna watu wanapata kuponywa katika ndoa zao, na inakuwa ya baraka sana. Wiki hii tutakuwa na mada tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunazungumzia hapa, haswa sana kama mada ya kwanza ambayo tunaenda kugusia ni je, ni vyema kumchunga mpenzi wako katika mahusiano? Basi popote pale ulipo mtazamaji, tunapokuwa tunang'oa nanga, ninakukaribisha keti hapo, tufuatilie. Wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Barikiwa Concert ili tuweze kubarikiwa pamoja na wewe. Zungumza nasi kupitia rafa hizo hapo, tueleze unatupata ukiwa maeneo gani, na inakuwa ya baraka sana. Bado tuko ndani ya Del Suites Hotel Bungoma. Karibuni watumishi wa Mungu. Asante. Asante sana. Labda tu kwa utangulizi tu, tukitaka tu kuwafahamu watumishi wa Mungu, kwa tunataka tu jina, kisha baadaye itakuwa ya baraka sana, ili tuweze kujua watumishi wa Mungu wako ndani, ili tuweze kujadiliana mambo haya. Karibu, labda tuanze tuna Pastor Jennifer upande wangu huu.
Asante kwa majina, niite Mchungaji Jennifer Omito wa kanisa la Christian Victory Church. Ninawapenda, karibu sana kwa kipindi.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Johnston.
Asante sana. Jina langu vile mmesikia ni Mchungaji Johnston Juma Simiyu. Nafanya kazi na huduma wa Gospel Echoes Church. Tuko located hapo Kanduyi opposite Elegant Hotel. Karibu sana watazamaji, tutembee pamoja.
Asante sana, karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Evelyn.
Asante watazamaji wetu, naitwa Pastor Evelyn Masika wa Buyabo. Mimi ni mchungaji kanisa moja linaitwa Action Faith Prayer Center, tuko pale mashambani.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Shannon.
Asante sana. Jina langu ni Mchungaji Shannon Wafula Macheusi. Nachunga kanisa linaitwa Word of Faith Bethesda Ministries. Tuko hapa opposite Bungoma High School. Karibuni sana watazamaji.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Sami.
Asante. Naitwa Pastor Sami Wafula. Kanisa ni Deliverance Church Changara.
Asante sana.
Asante.
Popote pale ulipo mtazamaji, hao ndio watumishi wa Mungu ambao tunaenda kuzungumza nao maswala haya ambayo tumesema, je, ni vyema kumchunga mpenzi wako katika mahali ya mahusiano? Labda tu nikipata mtumishi wa Mungu Pastor Jennifer, tuanze naye atueleze, je, ni vyema kumchunga ule mpenzi wako mlipoanza mahusiano, ni vyema wewe umchunge katika mahusiano? Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Kwa utangulizi tu naweza sema ya kwamba kile ambacho unakipenda mpaka utakitunza na mpaka utakilinda. Katika mahusiano, mimi husema ya kwamba si vizuri tutumie neno hili la kwamba tunachunga, lakini huwa tunatunza.
Unajua kuchunga ni tofauti na kutunza.
Kutunza.
Aha. Karibu.
Hiyo kali.
Maana wakati
Kali.
Hiyo ni hekima ama ni
tukisema tunachunga, kumaanisha
Wisdom.
wisdom?
unachunga itoroke ama unachunga isifanye nini, lakini huwa tunatunza.
Mtu asikunyang'anye.
Tunatunza ndoa ama mpenzi huwa tunatunza ili asije akachukuliwa.
Aha.
Oh.
Maana ni jambo ambalo si nzuri kunyang'anywa mpenzi.
Aha.
Kwa hivyo huwa lazima utunze.
Sasa lazima
Na sasa ile kutunza kwa ukaribu huwa inaonekana kama kuchunga.
Aha.
Ah.
Sasa mtu anasema mbona unanichunga chunga?
Mbona unanichunga, lakini haswa sio kuchunga, ni kutunza zaidi.
Bila kutunza.
Sasa ukiona kuna dalili, hata kondoo ukiona inataka kujipiga kwa, unaweka ulinzi mkali sana. So
Ninaona mahali unakujia nzuri sana ya kwamba unailinda kabisa.
Unailinda.
ile kulinda ndio sasa huwa wanaona ya kwamba ni kama unanichunga, lakini ni kutunza.
Aha. Kwa kweli, ili usinyang'anywe.
Kabisa.
Wacha tupate wazo la Pastor Sami upande huu.
Mimi ninatofautiana na yeye kidogo. Wamesema kuchunga, unaweza chunga mume wako ama mke wako. Wale watu wameruhusiwa kuchunga mabwana zao ni mabibi.
Mke anaruhusiwa kuchunga bwana yake kwa sababu Mungu aliwaambia tamaa itakuwa juu ya mume wako. Sasa nyinyi mkituchunga sisi ni sawa, lakini ukipata mwanaume anachunga mke wake, hapo ni makosa, kwa sababu utatafutaje? Unafuata tu bibi yako wapi, upita kwa kazini, unaangalia anaongea na nani, utakufa bure stress. Nyinyi mko allowed, sisi hatuko allowed. So kama mwanaume ananisikiliza na uko na hiyo roho ya kutafuta bibi akifika unachukua simu, huyu nani amekupigia? Kuna wengine nao hata hataki bibi yake avae nguo smart, mtu atamnyang'anya. Unaona, ako tu ni insecure, sio vizuri. So ni vizuri kama nyinyi wanawake ni vizuri mkichunga sisi. Ndio umesema mnatulinda ni sawa, lakini excess ndio hatutaki. Mtupe pia space kidogo.
Hapo kwa excess. Wisdom.
Amesema vizuri ya kwamba ni vizuri katika maandiko wamepewa ruhusa ya kulinda waume wao.
Hapo kwa excess.
Sasa sisi ambao ni waume tusiwachunge wake wetu, au sijamuelewa vizuri? Ni hivyo ndio amesema. Sasa sisi jinsia ya kiume, wacha nipate wazo la Pastor Shannon naye atueleze vipi. Pastor Sami amesema kwamba sisi hatustahili kuwachunga. Je, unakubaliana na hili?
Nataka nikubaliane nao wote nikiongezea wazo kidogo, kwa sababu nawazia hivi. Okay, tumechukua hiyo neno chunga, ukaongeza kulinda, Kutunza, kumaanisha ni kusafeguard.
Kutunza.
Na huyu mchungaji akatumia maneno mazuri akasema msiende zaidi, excess, kwamba ikifika saa 2 unaanza kupigiwa simu, uko wapi? Na ukiwa mahali penye kuna mtoto analia na labda wewe ni mchungaji, uko mahali umeenda kuombea mtu, mtoto analia, unaulizwa, "Ah, huyu mtoto mwenye analia ni wa nani?"
Uko na nani? Ni wako.
Unajua sasa pale pia ikienda excess inakuwa zaidi. Lakini wazo langu lilikuwa hivi, inategemea pia, unajua ukiingia kwenye ndoa na uingie na mawazo ambayo ni mazuri, kwamba kuna kukomaa fulani, umeingia kwenye ndoa na umekomaa, unajua ni nini ilikupeleka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu nataka mjue kwamba kuna watu wanaingia kwa ndoa na malengo tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza ingia kwa ndoa na lengo la sex peke yake. Kuna mtu anaweza ingia kwa ndoa na lengo la kupata watoto. Kuna mtu anaweza ingia kwa ndoa na lengo la kupata pesa. Ni financial responsibility. I'm just transferring my financial responsibility kwa mume wangu ama kwa mke wangu. So inategemea. Kuna mtu anaweza ingia kwa ndoa kwa sababu anataka kupata citizenship. Umefika kule Amerika, umeona ni aje, nimeenda kusoma, miaka yangu inaisha, wacha niingie kwa ndoa kwa sababu ya kupata citizenship. So ukiingia kwa ndoa na nia ambayo ni nzuri, na ujue kwamba naongelea ule mtu ambaye ameokoka kidogo, kwamba umemjua Mungu, utajua kwamba being faithful is something that inataka ikuwe natural kutoka kwako. So mimi sina time ya kulinda kwa sababu najua I married a God fearing person. Nilioa mke ambaye ni mcha Mungu, na pia mke nitakana ajue pia mimi nilioa mume mcha Mungu. Kwa nini tuanze kuchungana?
Kwa hivyo inaanza tu na wewe mwenyewe.
Na wewe mwenyewe.
Kila kitu hapa ni wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Alafu nataka tukumbuke pia inaanza na vile tulijuana pale kwa premarital, saa ile tulikuwa tuna date. Kama nilikuwa nimezoea kuangalia simu yako, nilikuwa na kushukushuku na tu boyfriend, ma messages zinaingia, nakwambia hapana, mahali tunaelekea ni mimi na wewe. Tafadhali hao maboyfriend waambie wewe umechukuliwa. Ukianza kushukiana kule kwa kuchumbiana, mtashukiana hata kwenye ndoa. Lakini mkiingia na nia nzuri ambayo mmeamua kwamba sisi we are mature enough, tunataka kuishi pamoja, mi sioni haja ya kuchungana, kwa sababu utamchunga hadi lini?
Asante.
Kama sasa hivi leo uko hapa mzee, mke wako unajua anafanya nini?
Unajipea stress ya bure, utakufa pressure.
Wacha kujipea stress.
Asante sana. Labda
Labda tu nikiongezea, hakika kutunza ama kuchunga sio lazima uulize ameenda wapi. Kuna vile utamtreat mpaka aone ya kwamba kweli unamjali. Na pia ukiachilia useme ya kwamba ninamwamini, so ninaachanga tu, unaacha, unaacha kile unadhamini, mimi naona ya kwamba lazima ukitunze.
Asante. Wacha tupate wazo la Pastor Evelyn.
Unajua Pastor Evelyn atatupatia sasa hapa the final say kwa sababu hii ni moto sana. Karibu Pastor Evelyn.
Ya, asante Pastor Kamau. Nataka kusema hivi ya kwamba nakubaliana na wachungaji kile ambacho wanakisema, lakini pia ningependa kuongezea langu. Napoelewa mada hii kuhusu watu walio kwenye uhusiano, inaweza kuwa vijana ambao bado hawajaoana, msichana na kijana wako katika mahusiano, katika uchumba, na unapata ya kwamba mtu anaanza kukosa, anakuwa nini kwanza kinaongoza kwa mtu kuanza kumchunga mwingine? Naweza sema ya kwamba kuna hiyo hali ya insecurity. Unaanza kukuwa na mawazo, ai, na huyu anaweza niponyoka. Kwa hivyo unaanza kufuatilia kila hatua, kila mahali anaenda, unataka kujua ameenda wapi. Nimeshasikia habari kuhusu, nafikiri wote tumesikia habari kuhusu mtu hata alienda Safaricom, sijui akaanza kutrack Communication.
Communication.
Nini kinachangia pale? Iwe ni watu wameoana, iwe ni watu wako katika bado mahusiano. Unapata ya kwamba ni insecurity inasababisha hiyo hali ya kuweza kuchungana inaanza. Na naweza sema ya kwamba ni mahali ambapo ni pahatari mno, especially watu ambao mko kwenye ndoa. Mkifika ile level ya kwanza kuchungana, ameenda wapi, ameongea na nani, alipotoka hapa hatua yake ilienda namna gani. Kwangu nitasema ya kwamba napoelewa jambo la ni vema watu walio kwenye uhusiano kuweza kuchungana, naweza sema kwamba sio jambo nzuri, sio jambo ambalo linaleta ladha yoyote katika mahusiano, kwa sababu ni nini haswa kinachosababisha hiyo hali ya kuweza kuchungana inapatikana? Na mchungaji Jennifer alikuwa anaongelea jambo kuhusu kutunza. Kutunza hiyo ni lazima tukiwa kwenye mahusiano, ni vema na inahitajika kwamba tu watu wenye tutatunzana tunapokuwa katika ndoa, katika mahusiano. Lakini ile jambo la kuchunga, nataka niko mwangalifu zaidi. Mzee wangu anaporudi jioni, nataka kutrack aliongea na kina nani tangu alipotoka asubuhi. Unaona kwamba ni jambo ambalo hata litaniletea mimi mwenyewe shida. Nataka kujua aliongea na nani, alienda wapi,
Akupee pin number, angalie M-Pesa alitumia nani, utoe statement kidogo.
M-Pesa alitumia nani pesa. Surely unapata kwamba kwangu naweza sema kwamba katika mahusiano sio jambo nzuri.
Naam. Kwa kweli.
Labda kuongezea vile wachungaji wamesema, na kuwa natulia nikiangalia vizuri. Pastor Jennifer alianza na kusema kutunza, kuja kutunza. Nikienda bado kwa maandiko, Biblia inasema kwamba whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord.
Kwa kweli.
Natumai ukipata kitu kizuri, ni vyema ukiangalie vile unakinacha. Lakini pia ningependa kurudia kwa mtumishi mmoja alisema, mtumishi mmoja alisema wakati unaangalia well-being ya mtu, do not be excess.
Tayari ni kizuri.
Too much of something is a spoil. Hata hii chakula tunakula, ukula mingi inakuwa sumu kwako. Therefore, kwa mahusiano, let us just have the limits on how kumcheki mwenzako vile anaendelea pia ni vizuri. Kuna mzee mmoja alikuwa anaimba nyimbo za huko kitambo sana, sio kwa nani, Nyongesa wa Buganda, I can remember. Alikuwa anasema unaona mwanaume anaenda anasimama kwa mti mrefu, anaangalia vile mke wake anaenda mtoni, anakutana na mtu anasema, wewe mbona ulisalimia huyo akakatalia mkono wako kwa muda mrefu?
Mtoni.
Unaona? So that one, those are the excesses ambazo tunatakana to avoid. But just looking at how mpenzi wangu yuko na kufanya namna gani, it's in order. Bora tusiwe excessive in doing that.
Kuna moja,
Yeah.
Naam.
Bwana Kamau, ukiniruhusu, iko mchungaji mmoja ambaye haikuwa hapa, lakini kanisa lilikuja kusambaratika kidogo. Kwa sababu gani? Yeye mama mwenyewe, mama mchungaji, alikuwa ameweka ako paka na watu wa kumletea udaku,
Ameweka
ameweka CIDs wenye wako pale wanakusanya information kumletea mchungaji. Akimaliza kuhubiri aliongea na dada fulani, akimsalimia mwingine alimkatalia mkono, akisalimia mwingine alikuwa amemsongea karibu sana.
amuhaka.
Wanadada walitoka kanisani, kanisa likaanza kukua ni kama sasa Ni mama mwenyewe ndiye anachochea. Mama anapata information. Sasa jioni badala wafike nyumbani hata waanalyze vile ujumbe ilikuwa ama waanalyze vile Anaanza kukuambia sasa Wewe unapigianga dada fulani simu.
Ako na record. Ana list ya watu.
Wewe ukitaka kuhubiri ni dada fulani unapenda kumwambia aimbe ndio uhubiri. Sasa hizo zote jamani. Unaona pale ni kuchunga excess. Pale umeenda tena
Umevuka mipaka.
Mchungaji inafaa, mchungaji ni mtu wa watu. Mchungaji anafaa ongee na watu. Inafaa umpe hiyo wakati ya kuongea na watu. Na mchungaji pia ukiwa na discipline nzuri, kuna zile cases zinakuja, you know, too much of something vile mchungaji amesema ni mbaya. Being too close na uto tusichana pia inaweza leta madhara. So ukiona kama ni lazima uongee nao, na kama ni counseling ama ni mahitaji wako nayo, ita mke wako mwambie, "Mama, come kidogo, kuna watu kwenye ofisi wanataka usaidizi." Kama ni kuomba, omba nao, kama ni kuongea, ongea nao pamoja. Inaweza saidia.
Asante. Sasa vizuri, tumepata wazo hilo ya kwamba ni vizuri tusichungane zaidi na tuvuke mipaka, kwa sababu tunapovuka mipaka, hapo ndo tunaanza kuleta sasa zile zinaitwangwa kunaendaendaje. Kuna, yani huyu nimemuoa awe polisi wangu ama awe, unasemangaje, watchman wangu wa kunifuata kila ninakokwenda. Tuachane na hayo na itakuwa ya baraka sana. Popote pale ulipo mtazamaji, tunakukaribisha tena awamu ya pili tunaporejea, itakuwa ya baraka sana. Popote pale ulipo, tutakapokuwa tunarejea, tutakuwa tunazungumza ni hatua gani mtu anaweza chukua wakati anagundua mpenzi wake ana mpenzi mwingine katika mahusiano. Tutarudi, najua hapo mambo ni moto sana. Tunarejea. Awamu ya pili ndani ya Barikiwa Concert, popote pale ulipo mtazamaji, labda tu ninaposoma arafa za watu kadhaa wa kadhaa ambao tumezungumza na wao, wanasema, huyu anasema Vihiga Chavakali, Ingunga, Igirinyi, Okoyo mwenyewe anasema anatufuatilia vizuri. Alafu tuko na kule Webuye, Agi, sister yake Pastor Johnston. Alisema ya kwamba Pastor Johnston hapo tu.
Thank you so much.
Huyu anaitwa Agi.
Agi.
Aliniambia ni mdogo wako.
Wonderful sister, wonderful sister. Yeah.
Alafu Siaka, huyu ni Mika Kimoi, anatufuatilia akiwa Siaka. Sijui Siaka iko maeneo gani? Tueleze iko. Iko? Oh, Pastor Sami anajua, Pastor, yeah, anajua kule Siaka. Alafu Tongareni Mabusi. Eric mwenyewe anatufuatilia pale. Kule Nambale, Irene anatufuatilia kule. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Benjamin Okwetu akiwa kule Busombi VCC. Popote pale ulipo, arafa ni nyingi, nitakuwa nazisoma baadaye na itakuwa ya baraka sana tunaporejea awamu nyingine. Labda tu katika awamu hii kuna ile swali ambayo nimeuliza tulipokuwa tunaenda mapumzikoni, ya kwamba ni hatua gani mtu anaweza chukua wakati anagundua mpenzi wake ana mpenzi mwingine katika mahusiano. Je, ni hatua gani mtu anachukua? Hiyo nayo mi nataka tuanze na mtumishi wa Mungu Pastor Johnston, atuambie ni hatua gani wewe unajua mpenzi wako yule, jamani, ameanza kuwa na mahusiano mengine huko nje. Sasa wewe ni hatua gani utachukua? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Hiyo swali it's a bit tricky, lakini we'll tackle it. Jambo moja ambalo pia mimi hupenda kurudi back to that ni foundation wakati tulikuwa in courtship.
Kwa kweli.
Kuna kind of standards ambazo tuna set when you are courting, na tunapoingia pia kwenye ndoa, lazima we maintain and probably tuongeze juu kidogo. So wakati unaona unapata ya kwamba mpenzi wako ana mahusiano mengine nje, kwanza kabisa, kabla ureact vibaya sana, jiulize kwanza, je, mimi nimekuwa ninafanya my duties vizuri? Mimi nimekuwa nafanya my duties vizuri? Ujiulize hiyo swali. Kama ni sawa, then you now go to next step. Next step unamuuliza, na wewe, nini imeenda mbaya? Najua si rahisi. Nini imeenda mbaya? Akikueleza ya kwamba such and such a thing ndio imefanya nikaenda nje, natumai unaweza kuanzia hapo. Lakini pia Kwa sababu saa nyingine inakuwa nzito na emotions zinakuwa high. Because I want to say, mtu ambaye umependa, mtu ambacho ni kipenzi chako, ukisikia ameenda kwingine, kwanza sisi wanaume inauma, inauma.
Inauma.
Kwa hivyo jambo yani ya sasa una
Unasikia tu mtu anaguruma tu huko ndani.
Arudi hapo.
ya inakusumbua.
Siku yake.
So what we do, venye nimekueleza, probably utaanza, lakini pia kama Mkristo, one of the things nitatafuta mchungaji wangu nimweleze about that. Nikishamweleza pia na mimi ninataka ule na huyu mpenzi wangu, vile nimesema, unarudi back to the drawing board. Could be maybe mlikuwa mnafanya kitu fulani yenye wewe umeacha kufanya, ndo ameenda kukitafuta nje. Ukishaona hapo, na muombe kwa Mungu, najua Mungu atatusaidia, but it's not easy, si rahisi.
Kwa kweli si rahisi. Wacha tupate wazo la Pastor Evelyn. Unajua hii maswali ni watazamaji wanauliza maswali kama haya, ni mazito kwa kweli.
Yeah. Yes. Yeah.
Kuna watu wanapitia huko nje. Pastor Evelyn, je, wewe ukigundua mpenzi wako ana mpenzi mwingine huko nje, ameanza mahusiano, je, ni hatua gani wewe utaichukua?
Asante Pastor Kamau. Kama vile Pastor Johnson amesema, ni kwamba wakati mtu yote unakuja kutambua jambo kama hilo ya kwamba mwenzako ako nje kwa mahusiano ya nje, ni jambo ambalo mtu ulipata kwa mshtuko mkubwa sana.
Naam. Naam. Kwa kweli.
Na mara mingi unapata kwamba watu wengi wanafanya uamuzi mara moja kabla hata kutaka kujua ni nini kiini, ni nini ambacho kilisababisha hali hii ikatokea katika ule uhusiano ama katika ile ndoa.
Kiini. Aha.
Lakini kwa sababu tuko hapa kuweza kusaidiana, ni vema ya kwamba wakati unatambua jambo kama hilo, kitu cha kwanza jaribu kujicontrol, jaribu kujizuia.
Yaani kwanza jirudie wewe.
Yes, jirudie kwanza. Jirudie kwanza.
Yeah.
Na lisikuwe jambo ambalo utaliamkia mara moja kwa kutaka kumwattack labda mwenzako.
Yeah.
Utapata kwamba huenda msimalize vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo naweza sema kama ni vizuri kuweza kujirudia, na ukishajirudia kama vile mchungaji ameweza kusema, ni jambo mzuri sana ambalo ni vyema kuweza kujiita mkutano kwanza wewe.
Kwa kweli.
Kwa nini mwenzangu amefanya jambo kama hili?
Yeah.
Nini huenda imesababisha kitu kama hii ikaweza kufanyika?
Yeah.
Na usianze kujilaumu wewe kwanza.
Yeah.
Usijilaumu. Wakati mwingine mtu unaanza kujilaumu, unaanza kujiona kana kwamba ai, kwani ni nini yenye sijafanya nini? Hapana.
Yeah.
Just jirudie kwanza kujiuliza what might have caused hali kama hii kuweza kufanyika.
Kwa kweli.
Then kabla haujaenda kusemezana na mtu mwingine yeyote, labda kidogo hata nitarudi pale kwa Pastor Johnson, hata kabla sijaenda kwa mchungaji, kwa sababu mimi kwangu naamini ya kwamba ndoa ni ya watu wawili, mimi na mme wangu.
Yeah.
Kwa hivyo kabla hata sijamhusisha mtu yeyote, ni vyema ya kwamba angalia mazingira pia yakiwa mazuri.
Yeah.
Wakati labda mwenzako ameweza labda amerudi, ametoka kazini, ametoka popote pale, mwambie labda ungetamani kuwa na mazungumzo na yeye.
Yeah. Yeah.
Na kisha ni vizuri kuweza kufunguka kwa njia pia ya upole na ya heshima, ijapokuwa najua kwamba sio jambo rahisi,
Yeah.
Kuna wale
inagharimu Mungu mwenyewe.
Kunyenyekea wala hata shati.
kuna yule haezi kuwa na ile subira.
Yes, kabisa.
Ngumu.
Lakini kama iwapo unajali ndoa yako, unajali familia yako, ni vizuri ya kwamba jaribu sana, especially kama unamjua Mungu, jaribu sana kuweza kujicontrol.
Yeah. Yeah.
Yes, hasira yako,
Yeah.
Kwa kweli.
ya kwamba uweze kumfikia mwenzako at least kutaka kujua hizi habari ambazo nimezisikia, na labda hata uko na evidence, nimepata niko na hii evidence, nataka unisaidie kuelewa ni nini kinaendelea.
Yeah. Yeah.
Umsikie kutoka kwa mwenzako na nini ambacho kimesababisha.
Yeah.
Na wanaume especially, I'm talking this at an angle of a woman, ya kwamba labda we mama ndio umekuja kutambua kwamba mume wako kuna kitu anakifanya.
Yeah.
Wakati wengi wanaume wengi wanapenda kuwa on the defensive side. Mara mingi wanaume wengi wanapenda kuwa on the defensive side, kujitetea, na wanakuwa wakali.
Kujitetea.
Na unajua wakati wanakuwa wakali pia saa zingine inachangia akina mama
Yeah, hii ni
Wanakuwa wakali kabisa.
utanyamaza aje?
So unapata ya kwamba hiyo inasababisha mama pia anachemka.
Yeah.
Ama unamuuliza swali na amenyamaza kama mti pale tu, amenuna tu, aongei.
Amenuna tu, amenyamaza.
Yeah.
Either atakuwa mkali ama atanyamaza. So unapata ya kwamba pia kama mama upande wake unasikia ni kama pia umejua wanaume wanasema hao ndo wanakuwa na hasira kabisa wakati wanatambua kwamba labda mke wake ako kwa mahusiano. Lakini pia nataka Pastor Jennifer pia atakwambia kwamba it is not easy upande wetu kama akina mama.
Oh, ya nyinyi.
Kabisa.
It is bad.
Oh.
Ni mbaya sana.
Mbaya sana.
Very bad.
Wacha tupate wazo la baba hapa ambaye ni simba huyu. Wacha tusikie naye anasemaje, kwa sababu unajua si rahisi.
Hapa hapa
Sasa kwa kina dada wamejisema si rahisi.
Si rahisi.
Tutarudi tusikie Pastor Jennifer naye, lakini wacha tupate ya Pastor Shannon kwa sababu yeye atatuongelea kama boy child hapa. Karibu.
Haya mambo ni magumu, ni magumu, yanahitaji neema na
Sio rahisi.
Yeah.
neema inafaa itoshe.
Kwa kweli.
Yeah.
Kwa sababu wachungaji hawa wanakubaliana nao, kwa sababu ile kitu nimependa ni kwa sababu tunaongea on the point of kukuwa wachungaji, but tukiwa realistic, haya mambo ni magumu kiasi.
Yeah.
Mama kwanza, sisi wanaume itatuuma mbaya sana, hiyo tunajua. Tunajua kwanza hawa wanadada ama wamama wamekuwa wired tofauti. Kuna stress fulani hao wanaweza handle kuliko sisi. Kuwa defensive si hatukatai mara mingi, si mtu lazima mara mingi unaweza pata mwanaume juu yake ni makosa anafanya, anakwambia hata usimjui mimi labda kuna kitu amenifanyia hivi, unaruka futi 10.
Ina kujitetea tu. Nakwambia hata huyu alinipea dawa. Ati uliniona ni mimi.
Lakini mimi naona hivi, mara mingi mi advice watu ni vizuri kama kwanza tukiwa kanisani na tukiwa wanandoa, mi advice watu kukuwa na accountability partners. Ni vizuri ku identify a couple ambao ni marafiki, mkuwe kwa the same maybe age bracket, ama wakuwe kwa liko kidogo, watu ambao wamekomaa kwenye ndoa. So mkiwa na challenge kwanza mnatangulia. Mchungaji Evelyn amesema kwanza mnaanza, ndoa ni watu wawili. Ni mimi nikuje nikutane na wewe, confrontation but in a very good way. Don't confront kwa hasira. Hapa mahali naona kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Ni nini imefanyika? Unaweza jipata kwa fix. Nataka tukue realistic sasa, wacha tutoke mambo ya kuwa uchungaji. Wewe labda haumtosheleshi,
Ama humo ndani kuna balaa.
kuna balaa. Sasa wewe utakuwa atakwambia sasa unataka nifanyeje? Wewe kama performance huku imekulemea, unajua pale weakness, unaona mali tuko tunakuwa realistic.
Napata.
Yeah.
Wewe kwa mchungaji, mtu amekuja kwako amekwambia, mchungaji, mimi ni ukweli, mimi naenda nje kwa sababu mama hanipi.
Yeah.
Na tumeongelea hajairekebisha.
Tumeongelea mara mbili matatu, hanipi, nifanye namna gani? Wewe kama mchungaji utachukua hatua gani?
Yaani amebania kabisa.
Amebania. Sasa unaona pale lazima tuwe realistic.
Sasa ndio imefanya mimi nitafute mambo
Ni vizuri imefanya nitafute njia
I'm a
moja mbili.
nyingine.
human being.
I'm a human being.
And I'm normal.
Lazima I'm normal, I need to go.
Na ni kweli ile Pastor Shannon anasema ni vitu tumekutana nazo.
Ni vitu tunakutana nazo.
Mtu anakuambia karibu sasa hii ni mwaka ya pili.
Yeah.
Mimi huyu mtu anigusi.
Analala na jeans.
Mimi nimeambiwa, kuna mwingine ni mchungaji alikuja kwangu akaniambia, mchungaji, huyu tukifika kwenye nyumba anasoma Biblia mpaka saa 8 ya usiku.
Ama anaanza maombi ya raba
Yeah.
Haya, kuna mwingine naye mama alikuja, mzee alikuja kwangu, mama anashona cherehani, anashona cherehani mpaka saa
raba raba.
Mpaka
9 ya usiku, ati niko na order ya my uniform. Sasa wewe unataka huyu mwanaume aende wapi? Unaona, so saa zingine tukuwe realistic tukisolve hizi vitu.
Yeah.
Ndio ni vizuri kama wachungaji, we are helping somebody out there, kwamba ni vizuri muanze nyinyi wawili, muulizane shida iko wapi.
Yaani ukweli. Yeah.
Na kweli akikwambia mazee, sasa ni wewe ndio unafanya mimi nafanya hivi vitu, lazima ujue vile tutakabiliana nayo. Na kama ikitoka kwenyu walemee, tafuta hiyo accountability partner, tafuta couple kanisani.
Yeah. Yeah.
Mimi uinsist kanisani couples wawe na accountability partners, watu wenye unaweza enda uka open up kwao ukawaambia.
Yeah.
Ikikataa sasa kuja kwa mchungaji, mchungaji hapa kimeumana.
Yeah. Kimekata.
Na nadhani ikifika kwa mchungaji, hata Biblia inasema kwa cloud ya witnesses lazima suluhisho itapatikana.
Yeah. Yeah, itapatikana.
Kwa kweli.
Maombi yako, counseling iko, na najua marriage is good.
Yeah.
We are not discouraging anyone. Marriage is good, it is sweet.
Yeah.
Mambo ikiwa mbaya, it can still be solved.
na maisha ikaendelea.
Asante sana.
Kabisa.
Pastor Shannon amesemea vizuri ya kwamba kuna vitu ambavyo vigezo muhimu sana ambazo saa zingine huwa zinafanya mtu aamue kuenda nje kidogo, huwa inafanya mtu aamue kukimbia huko kidogo kidogo, ndiposa unapata mambo inaenda, wanasemanga inaenda ikirudi nyuma.
Sege mnege.
Karibu Pastor Jennifer, tueleze haswa kama mama, wewe vitu kama hivi vikitukia, hatua ni gani unachukua?
Ukweli ni kwamba jambo hili sio rahisi hata kidogo. Na pia hatua italingana, hatua ile utachukua italingana ni umeipata kwa hali gani. Kuna ile inaweza kufikia kama story, ukaambiwa huwa inafanyika, huwa inafanyika. Na kuna mwingine anaweza kuambia ya kwamba kuja niende nikuonyeshe, ukafika ukashuhudia.
Siku hizi kuna simu pia.
Na kuna mwingine unaweza toka mtoni, huna ubaya, unakuja kwa nyumba, unafungua, kuingia, unakutana na mambo. Reaction itakuwa tofauti kulingana na situation vile iko.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo wakati umelipata, kusema ukweli, kama utalipata red handed, hakuna vile utasema wacha kwanza ningoje mpaka jioni ndio niongee.
Hata uwe mchungaji.
Itabidi hata uwe mchungaji, itabidi ulipuke nalo vile
Utalipuka. Amo.
Yeah.
Kila kitu ninaomba ni hiki: wakati unapopatana na changamoto katika ndoa, kumbuka Biblia tunapofuatilia dhambi ya uasherati imewekwa kwa braketi moja ama kategori moja na hata hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, zote ziko kwa braketi moja.
Yeah. Yeah.
Na kila yeyote anayefanya jambo kama hilo, maandiko yanasema hata urithi uzima wa milele. Kwa hivyo unapopatana na challenge kama hii, kitu cha kwanza jua ya kwamba ni dhambi kama zile dhambi zingine. Ukiiweka ya kwamba hii nayo ndiyo ya mwisho, ukweli ni kwamba utaihandle kwa njia ngumu na utaweza hata kupoteza ndoa. Tunajua ya kwamba shetani alikuja kuiba, kuharibu na hata kuua. Akiingia katika ndoa huwa anaiharibu. Na kama hujagundua ya kwamba huyu ni shetani katika hii ndoa, ukweli ni kwamba unaweza toka kwa hiyo ndoa uende kwa ingine tena akufuate, maana yeye hazeeki. Wacha wapendwa, tujue ya kwamba shetani huwa anaharibu ndoa kwa njia hile. Na kama hili jambo limetukia, vile mchungaji Shannon amesema ya kwamba ni vizuri tuwe na couples wale tunaweza elezea. Ukweli ni ukweli kabisa. Hata hili jambo ninakwambia, ukilipata red handed peke yako, na tukuambie usiambie mtu, handle na mume wako, hata mkahandle kuanzia asubuhi mpaka jioni, hamtawahi patana. Maana ukimuona we unaona ni kama yani umenifikisha wapi?
Amekuwa shetani.
Madharau gani?
Yeah.
Lazima utafute mtu na pia utafute mtu uangalie ni mtu anayeweza kuadvise vizuri, maana utapata mwingine na kuambia ya kwamba na bado unaongelea hapa ati umepata na bado uko hapa,
Mm. Mm.
Nenda kwenyu, beba vitu.
yaani huna pa kuenda. Kitu cha kwanza jua ya
Mm.
Tit for tat.
kwamba ndoa tukikula kiapo huwa wanasema kwa shida
For better,
Yeah.
na kwa raha, na hii ni shida imepatikana.
for worse. Fight from within.
Through shida ndoa lazima isimame,
Yeah.
Mm.
through raha ndoa lazima isimame. Kwa hivyo unapopata hili jambo, jua ni one of the problems zimeingia katika ndoa yako, na ni lazima usuluhishe ukiwa makini.
Yeah. Yeah.
Ukaona mwanamke akatoka huko akaingia kwa ndoa yako, tuna kitu ameona na si kibaya.
Mm. Yeah.
Mm.
Tuna kitu ameona na anatafuta na sio kibaya.
Mm.
Mpendwa, ninakuambia ya kwamba ukagundua, maandiko yanasema pinga shetani naye atafanya nini?
Atatoroka.
Atatoroka.
Toroka. Mm.
Hayasemi ya kwamba wewe toroka shetani, simama na usuluhishe, ukijua ya kwamba mwisho wa suluhisho lako ni ndoa ibaki imesimama.
Mm. Mm.
Kwa kweli.
Hakuna dhambi isiyosamehewa. Tuache kulichukulia kama jambo kubwa, ni kama dhambi ya mwisho, ili hali ukitoka hapo mwingine akiingia hapo, wewe hata penye unaenda unaweza pata ile mbaya kuliko hata yenye ulitangulia.
Mm. Mm.
Kwa kweli.
Tujifunze tu Kuwa wavumilivu ina break moyo kabisa. Ni jambo baya. In fact ni jambo baya yenye hata ukienda kwa maombi huwa tunaomba ya kwamba isiwahi pita mbele yangu kama ningali hai.
Yeah.
Kwa kweli.
Afadhali uibiwe kitu ingine, lakini sio bwana wala mke. Kwa hivyo tuwe waangalifu, tutunze ndoa baada ya kila jambo, tutunze ndoa.
And then pia ndugu Kamau, kabla tuende break nisahau, nataka pia kuencourage young people sahi, because juzi nilisikia mwingine akisema, anaambia mpenzi wake ati alimwona pia akicheat nje, na akasema sasa wewe si afadhali ucheat mwenye ako more beautiful than me, hii kiraka hiyo umeleta nini?
Kwa kweli.
So na I just want to encourage them pia wasichukue ndoa casually namna hiyo ya wacha kuwa very serious with it. Something ambayo inahusika na mambo ya marriage ni kitu that is very important, is the first institution ambayo Mungu aliinitiate. Kwa hivyo let us guide it na to guard vizuri with all diligence, ili shetani asikuja akatuharibu nayo.
Kwa kweli tuishike vizuri ili shetani asije akaiharibu.
Tuishike vizuri. That is it.
Tukimalizia upande huo, labda Pastor Sami ana wazo lingine, na ni mashauri gani Pastor Sami haswa sana, hatua gani wewe ambaye mtu umempata katika hali ya kuchiti ama hali ya mahusiano kuenda nje, wewe kama mchungaji utampatia mashauri yapi?
Okay, vile tumeanza, ndoa huanza before muingie katika marriage, huwa na uhusiano mwingi katika, mnaanza na uhusiano, kuna courtship, hapo ndio mnaanza kujuana na mjue. Pastor Jennifer amesema huyu mtu akiwa kwa ndoa ni mtu wa dhamana sana, anaweza kuwa ni mke ama mume.
Naam.
Kuna watu wengi nje wanatamani hii kitu. Unajua saa zingine mkiishi na mtu uone kama ni wa maana, mnafika mahali mnazoeana, lakini siku ile atatoka ndio utajua kumbe kuna mtu anamhitaji. So mkianza katika mahusiano, anza kujua mwenzako before mwingie katika ndoa. Anza kuona huyu jamaa, umepata chali yako amejaza wasichana wengi na umekubaliana kuingia katika ndoa na yeye, jua tu hapo mbele lazima tu mtasumbuana. Ukipata msichana pia ako na boyfriend wengi umekataza na wewe unafurutana na yeye mpaka kwa ndoa, kuna kesi tu nyingi mtafanya hapo ndani. So swali yako imeuliza kwamba utafanyaje ukigundua mpenzi wako ana mtu mwingine. Watu wengine huchukua vile pasa nani Evelyn alikuwa anasema kuwa na self control katika kuongea yako ama katika hatua unachukua. Mwingine akijua tu hivi anachukua panga anaenda kutafuta, kama ni namba ameiona ama amejua ni fulani, anaenda mpaka huko huko ndio anaenda kuanza vita. Kama ni mke ameenda kuchokozana na wasichana huko, ama mke mwingine mwenye amesikia, haujasaidia chochote. Wewe ongelesha, kwa sababu huyu mwenye unakaa na yeye ndiye ameenda kutafuta huko nje. Malizana tu na yeye hapa, muulize bwana yangu ama bibi yangu, ni wapi unaona sikutosheleshi, vile tulikuwa tunaongea hapa. Lakini mara mingi wapendwa wetu hawa ukiwa saa zingine wauliza nyingi katika maisha yao ya ndoa, ni wapi unaona nitaweza rekebisha. Ulizananga na mwenzako, especially mambo ya mapenzi, kitanda, uliza niko sawa, kwa provision niko sawa. Mtu akwambie roho yake, na akikwambia usikasirike, rekebisha. Saa zingine unaambia mtu kichwa inakuwa ngumu, unasema mimi nimekaa na wewe nimeongea hasikii, wacha tu pia niende nje, na ndio inaleta hii shida.
Wanaweza kuenjoy. Wanaweza kuenjoy uko tu sawa na kumbe hauko.
Na anataka kukufunika. Ati, wewe unaweza. So siku ile mnakosana kwambia wewe uwezangi, hakuna kitu, nimepata mtu mwenye anaweza kazi.
Hata hakuna kitu naweza.
Sasa unapata hiyo ndio inaleta shida. Bali ni vizuri ng'ang'ana na kwa ndoa yako mwenyewe, wacha kufurutana na watu wa nje, itakuwa mzuri.
Kwa kweli, asante sana. Wow, tunashukuru sana kwa sababu ya wazo hilo. Kuna John Fundi kutoka Bungoma anasema anatufuatilia vizuri. Nzoia, huyu anatoka Nzoia anaitwa Peter. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Alafu tuko na John Flowers, Joshua Flowers ambaye anatoka Ndengelwa. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia popote pale ulipo. Zidi kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo, tueleze hasa unatupata ukiwa maeneo gani. Tulisema wiki iliyopita ya kwamba indicate jina yako ili tuweze kukubig up vizuri, na inakuwa ya baraka sana popote pale ulipo mtazamaji.
Yeah.
Tunarejea na tutakapokuwa tunarejea tutakuwa tunazungumza, je, ni vyema vijana wanaochumbiana kutembeleana kabla ya kuoana?
Popote pale ulipo mtazamaji, tunataka kurudi ili tuweze kujua, je, wanastahili kutembeleana au vipi? Asante sana mtazamaji ya awamu ya tatu, popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Barikiwa Concert. Maswali mazito sana hapa ndani ya Barikiwa Concert. Naona Pastor Evelyn, Pastor Sami, Pastor Jennifer pamoja na Pastor Johnston na Pastor Shannon wanachambua kwa kweli. Kuna vitu ambavyo unajua kunasaidika pale nyumbani. Wamesema kuna ile ambayo Pastor Sami amegusia hapo, unavalia mpaka jeans unapoenda kulala na ni wakati wa kulala, wengine Hapo kwa ukishagundua mpenzi wako anapitia pita huko nje, lazima mketi chini msaidiane.
Mm.
Mkishasaidiana basi kutokea pale ndoa inapona, kutokea pale jamii inapona na inakuwa ya baraka sana haswa sana. Wacha nisome arafa mbili tatu, kisha itakuwa ya baraka sana. Huyu anaitwa Faustin kutoka Matungu, anatufuatilia vizuri sana. Pastor Elias kutoka Kitale anatufuatilia vizuri sana, and then Pastor Rogers kutoka kule Bukembe, Full Gospel Churches of Kenya. Popote pale ulipo, tunakukaribisha sana katika awamu ya tatu, popote pale ulipo mtazamaji wetu naona wa Haoya, ni Haoya ama Kaoya?
Haoya.
Asante sana kwa matamshi hayo na inakuwa ya baraka sana.
Mm. Mm.
Alafu kuna mwingine anasema Matete Kakamega ni Brian wa kanisa la Crisco. Crisco, karibu sana, asante sana popote pale mlipo, tunawashukuru sana. Bado tuko ndani ya Delsus Hotel na Delsus Hotel inapatikana mjini Bungoma.
Mm.
Zungumza nao kupitia mitandao ya kijamii, arafa zao, nambari zao ziko hapo.
Mm. Mm.
Zungumza nao, waeleze unataka booking ya nini, unataka kupiga sherehe yako katika mandhari mazuri kama haya. Itakuwa ya baraka sana popote pale ulipo mtazamaji. Tumesema ya kwamba tulipokuwa tunaenda break kuna swali ambalo lazima kuna wazo ambalo lazima tulijibu. Aha, ni vyema. Je, ni vyema vijana wanaochumbiana kutembeleana kabla ya kuoana? Na tuko na Pastor Evelyn hapa, najua yeye ni mama wa vijana, labda atatusaidia hapo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante mchungaji. Naweza sema ya kwamba wakati mko kwenye uchumba, uchumba hufanyika katikati ya vijana wawili wa kike na wa kiume ambao wamependana.
Kwa kweli.
Hawa watu ni marafiki. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba sio vibaya hawa watu wawili kuweza kutembeleana, lakini kunayo mipaka ambayo inahitajika kukuwepo wakati ambapo watu wako kwenye uchumba, especially wakitaka kutembeleana. Kwa mfano, wakati unataka kwenda kumtembelea mwenzako, ni vema kuweza kujua kwanza ni masaa yapi ambayo mnatembeleana. Na pia mnapoenda kutembeleana ni vizuri ya kwamba angalau ukuwe na mwenzako ambaye ataweza kukua pamoja na wewe unapoenda kutembelea mchumba wako, ili mkaweze kutunza ushuhuda wenu.
Naam.
Maanake mnapoenda kutembeleana, wakati mko, sijui wachungaji mtanisaidia hapa, mapenzi yanakuanga level nyingine ya juu sana wakati ambapo yes,
Hapo mwanzo mwanzo.
Mkishajuana, unataka ukae na huyu mtu,
Niliona
mnataka mkae na huyu mtu.
umspend time
hata niliona katika mitandao ya kijamii mtu anasema ndio umempata mtu leo,
Ehe, ehe.
hata usiku ulale.
utachati na yeye mpaka saa 7 za usiku.
Hata unaweza kuchati usiku wote.
Kesho asubuhi
Eh.
Eh,
mmeamkiana, uko na kopa bundle.
Oh, yeah.
eh. Kwa hivyo mapenzi huwa yanakuwa kwa level nyingine ya hali ya juu sana. Kwa hivyo sio vizuri ya kwamba muweze kutembeleana peke yenu tu wawili,
Kopa bado.
Naam.
labda ndugu anakaa peke yake na wewe dada unatoka mahali unakaa unaenda huko peke yako, mtajipata kwa hali zingine ambazo sio nzuri.
Mm.
Kwa kweli.
Kwa sababu huyu mtu sio adui yako, huyu ni rafiki yako, huyu ni mpenzi wako.
Mm. Mm.
Kwa na yeye sio
Na yeye si mbao.
Eh.
mbao,
Ana hisia.
Ni binadamu.
ni binadamu, ako na nyama na damu.
Mm. Damu. Damu.
Kwa kweli.
Mm.
Kwa hivyo ni vyema ya kwamba at least be in a company of at least a friend. If you are a lady, be in a company of at least another lady, mkienda kutembelea mwenzako.
Lakini unajua Pastor Evelyn, wacha nikukatize kidogo.
Yes.
Katika Generation Z hii,
Ehe.
Mm.
hata yule rafiki atakuchochea tu, atakwambia basi Unangoja nini?
Yeah. Ehe.
Mimi nitawangoja tu hapa.
Mkifanya mambo yenu.
Ama waje nitembee kidogo, nitarudi kuwachukua baadaye.
Nitapoa hapa nje.
Mimi tu Unajua hii generation Z
Nitawapa security.
Na mambo.
tuangalie pia.
True, true. Ningesema hivi vile Pastor Shona alituambia hapo awali ya kwamba sisi tunaongea kwa nafasi yetu ya uchungaji, lakini tunaporudi katika hali ya ukawaida,
Kwa kweli.
Yeah.
tuko hapa kupeana ushauri, especially wale watu ambao katika uchumba na wamemjua Mungu na uchumba wao unaelekea katika kuoana.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Tunasema ya kwamba ni vyema unapomtembelea mwenzako at least be in a company of two so that kulinda ushuhuda wenu.
Kwa kweli.
Siku tunazoishi, Pastor Kamau,
Naam.
vijana hata kanisani, hata kanisani, tuseme ukweli, hata kanisani hao vijana unasikia tu walienda.
Hatari sana. Hatari.
Tunaunganisha maharusi, Pastor Shannon, harusi za watu walijuana
Kweli
Kitambo.
kitambo,
kabisa.
Kitambo sana.
ambayo sio jambo nzuri, halimpatii Bwana utukufu.
Kwa kweli. Kwa kweli. Wacha Pastor Shannon naye atusaidie katika mawazo hapo pengine.
Haya, asante sana Pastor Kamau.
Karibu sana.
Unajua mambo na dating huwa tunasema iko na advantages na disadvantages. Na advantage tunaweza sema inakuanga ni mtu atajua the opposite sex wanakaa vipi, wana behave vipi. Lakini disadvantage nayo zinaweza kuwa nyingi, kwa sababu mahali pa temptation pale, mchungaji Evelyn amegusia, mahali pa temptation pale ni mahali penye sasa wewe unataka kutembelea mchumba ambaye anakaa peke yake. Aha, anakaa peke yake, utakaribisha. Utasema sasa hii mchana hakuna tafash. Kidogo mawingu yanabadilika.
Kwanza wengi wanasema mimi nataka kujua kwako.
Aha. Sasa kishaingia pale anaanza kujishughulisha kidogo, mawingu yanabadilika. Ndugu yule hana kiti, anaishi kwa nyumba ya room moja, ni kitanda.
Kiti ni kitanda.
Kitanda ndio kiti. Sasa ni mawingu yamebadilika, anakwambia hakuna mahali unaenda saa hizi.
Saa hii bado bado.
Saa hii bado, hata mvua hii utaenda nayo wapi? Karibu tulia kidogo, acha mvua ishe. Tayari majaribio yamepatikana kwenye kitanda.
Chance imepatikana.
Biblia inasema, okay, sisi tunasema sex before marriage.
Marriage.
Sisi tunajua ni sin. Sex is meant for wale watu ambao wameoana.
Wako kwa marriage, yeah.
Lakini kijana mmoja kanisani pale akasema, hapa si sasa. Mazee, utanuaje gari ambayo, utanuaje ndinga ambayo hujatest? Kaambia zi hairuhusiwi bana, utatest. Wewe hizi chakula, hii chakula imewekewa, ukitaka kuonja ni wakati kinapikwa. Kumaanisha wewe umeoa, sasa utaonja. Wewe unataka kuonja chakula ambacho utakula, utaachia nani? Unataka kuonja hiki chakula alafu uache.
Awache.
Aha, tumekuwa tukiongea nyuma ya hema kidogo, baadaye tukaulizana swali.
Ai.
Kuna mboga zingine ukiingiza mkono ndani inabadilisha hata harufu.
Zinaharibika.
Sasa wewe unataka kula vitu alafu uachane naye.
Nani atachukua reject?
Nani atachukua reject? Aha, sisi ndio tuje tulipie mahari vitu ambazo zishaharibiwa.
Hey.
Ingawaje generations zimebadilisha, siku hizi watu wanapoteza hiyo purity mapema mapema. Lakini tunataka tujaribu kama kanisa.
Yeah.
Tunajaribu kurudisha hiyo purity kanisani.
Indeed.
Tunaongelesha vijana wetu kanisani kwamba kuchumbiana si mbaya, lakini tujaribu tukuwe na boundaries.
Yaani mipaka ni jambo la maana.
Mipaka ni muhimu iwe sawa.
Yeah.
Sasa boundaries ikiwa, najua mimi sitakani kwenda kutembelea mchumba wangu masaa ambayo ni mabaya, na nikienda wacha niwe na mtu. Ati oh, nakukaribisha lunch tukutane. Kama unajua ni public place mnaenda, hata kama ni public, bebana na mwenzako, mkiwa wawili, mkiwa watatu, kulinda ushuhuda vile wamesema.
Unajua juzi nilikuwa nafuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa mmoja amempatia deti demu yake. Alipofika akakuja na marafiki wawili. Akamuuliza, mbona umekuja na hawa? Mi sina bajeti yao. Sasa hapo pia.
Hapa tunakubali mambo ya budget inaweza sumbua.
Hapo kwa budget.
Ehe.
Na kama budget inasumbua, pia wewe cheza, unacheza kama wewe.
Mhm. Mhm.
Wacha ukuwe mtu wa ukweli. Ambia mazee, umekuja na beste yako na mimi nilikuwa tuna tao.
Ukuwe mtrue. Ehe.
So hii tao ni sisi wanne vile tuko.
Ehe.
Mabeste, mimi wewe na mabeste zako wawili pamoja na mimi.
Mhm.
So tukule kwa hii tao.
Unajua mimi ninajaribu kuweka wazo hapa.
Hakuna haja ujidai ati unaweza.
Unajua sasa kwa hii kizazi
Sio budget hiyo.
Wanataka kujionyesha vile wanaweza.
jamaa atakataa, atakwambia bana kule itisha tu, itisha
Aha. Si atajifanya anashika simu na kuache kwa mataa.
na aende. Mm.
Sasa badala niharibu CV, badala niharibu makaratasi, afadhali nikwambie ukweli.
Eh. Eh. Eh.
Nikuite kando nikwambie, kama ni babes tunaitana, nikwambie babes, hii date ilikuwa ni yangu mimi na wewe.
Mm. Eh.
Lakini sasa umekuja na watu extra.
Eh.
Mimi niko tuna tao.
Mhm.
Wewe uko na extra money ndio tukabiliane.
Ama wanajilipia.
Ama kama utajilipia ni sawa.
Afadhali tuweke vitu wazi kabisa kabisa.
Eh, eh.
Unajua hata hiyo kutoroka ndio umechoma zaidi. Kutoroka umechoma zaidi.
Kwanza umepoteza
Kwanza umepoteza.
Bonus.
msichana na ume
Alafu angalia watamwambia, ah, kama una date huyu msee.
Umechoma. Sasa huyu.
Huyu msee hawezi.
Yeah.
Hawezi.
Hawezi, anahepa majukumu.
Mhm. Kwa kweli.
Na yeye sasa ni afadhali tukue open.
Mhm.
Tukue open, tuambiane ukweli. Mimi nimeona umekuja na watu extra.
Mhm.
Do you have some extra money with you?
Mhm.
Mhm.
You can talk about it. Anakwambia, ah, pia mimi niko na thao. Ah, basi tuitishe.
Ah, basi. Eh, acha tujinice.
Tujinice, lakini mchunge boundaries ziwe.
Mhm.
Mimi pale nasisitiza pale kwa boundaries.
Lazima mipaka mipaka iwe.
Alafu kuna vitu ndogo ndogo zina trigger.
Mhm.
Unajua inaanza na zile text usiku, zinasonga inafika mahali penye mmekutana peke yenu,
Mhm. Mhm.
Hug.
ati ni bye bye, inakuwa hug
Mhm.
Mm.
kidogo, kiss.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Ah, kuna senses zingine zinapotea.
Magnet ziko huko.
Network inaenda.
Utakumbuka kama asubuhi imefika.
Mm. Asante sana. Wacha tupate wazo la Pastor Samuel. Karibu sana.
Asante.
Mm.
Nitaungana na wachungaji wenzangu ambao wamekuwa wametoa maoni yao.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Hata nami nataka kusema kwamba mapenzi, ukitaka kuingia katika mapenzi lazima uwe mature.
Mhm. Mhm.
Okay, wakati mwingine kwa sababu ya growth ya mtu inafika mahali unatamani upendwe, yaani unataka kuingia katika mahusiano, lakini maybe hujamaliza shule, hujamaliza college, kuna vitu unafanya.
Mhm. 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 Mhm.
Ni vizuri wasichana wetu na vijana wetu wasikie haya. Mapenzi si kitu ya kurush.
Mhm.
Ukiingia ndani na haujajipanga ina madhara yake.
Mhm.
Ni vizuri ukiingia katika mapenzi umejipanga, kwa sababu mkianza mahusiano hapa mbele mnaweza ingia katika ndoa na hujapanga. Kuna wasichana na vijana wameingia katika ndoa hawakupanga. Uko na mtu vile pastor umesema hapa, mtu amekutembelea. Unajua, acha nikwambie, sisi vijana tunakuanga cunning kidogo, mbinu fulani unaweza kusema wacha tuende wanne,
Mbinu,
Eh.
strategies.
hata wacha kwenda kwa hoteli.
Mm.
Kijana anaweza kuwa na simba nyumbani, akuja na wasichana hata watatu wamemsindikiza.
Mm. Mm.
Atakuja tu na ataongea na hao wenyewe, wamwambie bwana, sinyi mnajua tu, watajifanya wanatoka mmoja mmoja.
Mhm.
Utashtukia wamekuachia huyu mwenye wewe unataka.
Mhm.
Na vile mnabaki peke yenu, kuna vile mtafanya.
Mm.
Na hiyo haitakani. Vile tumesema, mkiingia katika mahusiano, enda mahali pako public.
Mhm.
Kama umeenda kwa kina kijana, wacha wazazi, anzia hata kwa wazazi wasalamie, wajue msichana amekuja.
Mhm. Mhm.
Aambie wazazi, huyu ndio msichana nataka kuoa, ama huyu ndio kijana amenitembelea.
Mhm.
Mnakaa na wao, wanaweza kaa sitting room ama wanaweza kaa huko nje waongee, wakuwe free.
Mhm.
Hivi itakuacha kijana ati Kefa ameleta msichana yake wako kwa Simba. Hiyo vitu ndio inaleta shida. Wewe umejua tu hao ni watoto wako wawili wamekaa pale.
Mm. Mhm.
Hawa ni watu wako normal, hisia zao ziko active.
Mhm.
They can do anything. So ni
Mhm.
Mm.
vizuri wakaidi, waambie kuja hapa msichana.
Mhm.
Mimi niko pia na msichana.
Mhm.
Na wakati anakuja na nilimwambia ukikuja hapa ati wewe tunasoma na yeye sijui nini.
Mhm.
Na kuuliza kwenu ni wapi?
Mhm.
Saa hii nitakana kuwa kwenu pia unasaidia wazazi wako kazi. Hii si saa ya kuzunguka kwa maboma ya watu.
Mhm.
Nimekuja kuomba kitabu.
Mm.
Ni vizuri wakikuja wasalamie umekuja nini?
Mm.
Ujue huko nyumbani na wamejua huko hapa.
Mhm.
Pia nasi watoto wasikuje tu kwa maboma zetu na tunawawacha tu wanakaa pale.
Mm.
Mhm.
Saa 2 imefika mtoto bado ako kwa Simba ama wana watch TV na aendi kwao.
Mm. Mhm.
Mm.
Sisi wazazi pia nitakana tuwe responsible kwao.
Kwa kweli.
Yeah.
Yes.
Asante sana. Pastor Jennifer, tusaidie pale. Je, ni vyema vijana kutembeleana wakati wanachumbiana chumbiana?
Kwa hakika ni vyema kutembeleana, maana kuna mambo mengi kama ni wale ambao wanapanga harusi, ni mambo mengi wanafaa wajadiliane kwa pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini vile wenzangu walivyosema, ni ukweli kabisa ya kwamba usiende kumtembelea mchumba wako ukiwa peke yako.
Mhm. Mhm.
Katika uchumba, tafadhali, hamuna watoto katika uchumba, hamuna tendo la ndoa katika uchumba. Katika uchumba kitu ambacho tunaruhusu ni kuulizia na kusoma tabia za mchumba ambaye unaenda Kupatana na yeye. Hilo linaruhusiwa. Ukitaka hata uulize, mpaka uulize hata kwao wanakaaje, ni kabila gani, hiyo ni sawa. Lakini usianze kujua ya kwamba ana testi aje, kuna mambo aje, hizo wachana nazo. Kila kitu kina wakati wake. Unaweza anza
Anasema anakula maembe na chumvi Kama haijaiva.
Kama haijaiva.
Kwa hivyo ni vizuri tuwe waangalifu, vijana wetu muwe waangalifu. Kuchumbiana ni jambo la maana sana, maana linazuia mambo mengi ya kuregret baadaye ya kwamba ningejua, ningejua. Maana kuna watu hata mkiwa mmechumbiana hivyo, mmeenda kuongelea in public places, huyu mtu anaweza kuwa ni mubaya zaidi. Wanapomfika pale, mtu atamuona na kuite kando akwambie, kweli msichana wangu, mimi sikujui na wewe unijui, lakini nataka nikuambie ya kwamba hapa umepotea, na ukiwa mwerevu toka hapa, huyu ni mume wa mtu. Maana siku hizi wenye wameoa hawasemi ya kwamba mimi ni mume wa mtu. Kwa hivyo unaweza jipata unadungwa kisu, eti wewe uko private, mjawahi enda in public places, hataki kuonyeshana mbele ya watu, unaweza jipata katika hali ya hatari. Ni vizuri awe free, maana sio siri. Kwani mkioana mtaishi kwa siri? Mtakuwa in public, sio vibaya, lakini hakikisha unapomtembelea kuwa na mtu ili alinde ushuhuda vile wamesema. Maana kama utakuja utueleze ya kwamba hakuna chochote kilifanyika, nilienda tu tukakaa na yeye na hata mvua ikanifungia huko na nikalala, sidhani kama tutaridhika. Hata tukinyamaza tuseme ni ukweli, ndiyo tumekubali, lakini ndani ya mioyo hatuna ushahidi wa kutosha. Lakini ukiwa na mwenzako, at least kama atakuwa amedanganya, yeye ni ule wa mwenye Pastor Kamau amesema ya kwamba wanatoka moja moja wanakuacha pale, unapata ya kwamba hiyo dhambi itakuwa juu yake. Maana yeye akienda na wewe, kama wachungaji huwa tunakuwa na moyo wa kusema ya kwamba wacha aende, tunajua ya kwamba atakuwa mwaminifu kwa mwenzake ili amtunze afike katika ndoa akiwa msafi. Tukianza safari ya uchumba na Mungu, wacha tutunze ili tuweze kumaliza na Mungu. Wengi wameanza na Mungu, wamejilinda wakiwa youths, wamepatana na wachumba wao, lakini dakika ya mwisho ikibaki tu half an hour muende kwa ndoa, unajipata umemess na unaweza hata backslide ukatoka katika uwepo wa Mungu, maana umetenda hilo tendo nje ya ndoa.
Kwa kweli. Asante sana Pastor Johnston, karibu. Labda una wazo la kufungia hilo.
Yeah, nataka kufungia nikisema hivi, yote wachungaji wamesema na ni ukweli, tunafuata.
Naam.
Na mimi nataka kuambia vijana na hii testimony ama ushuhuda fulani ambao niliupata. Nafanya kazi sana na vijana. So kuna vijana wawili wa kike na wa kiume walikuja kwangu siku moja wakaniambia wako na mpango siku moja watasettle. Nikasema sawa, kuwa tayari basi mtakuja mnieleze. After some time kijana akakuja kaniambia, pasi, nilikuwa nataka kuambia kitu. Nikasema kitu gani? Kaniambia tu juu ya hii relationship yetu ambayo tulikuwa nayo. Nikasema umesema mliokuwa nayo ama mko nayo bado?
Tuliokuwa nayo.
Tuliokuwa nayo. Akasema nimesema hivyo pasi ndio nikueleze. Nikasema kulikuwaje? Akaniambia oh, ilikuwa sijui tukakuwa pamoja pamoja, lakini pasi nikagundua yeye si test yangu.
Alionja.
Nikasema hapo test yako aje?
Unajuaje test kama
Akaanza kusema, unajua pasi, nikamwambia hapana. Nikamwambia your father, just tell me the truth. Akaniambia yenyewe pastor, tulienda zaidi na tukatenda tendo la ndoa, na kuanzia hapo guilt ikatushika na mimi nikakuwa affected sana. Hata bado saa hii niko na ile psychological trauma, niko na hiyo uoga, na msichana pia alienda zake hivyo. Nataka kuambia vijana, please, vile tumeongea hapa, wachungaji wamesema, kama ni kukutana kutana, lakini mjue msiende overboard before muingie kwa ndoa. When you get there, mkianza na yeye, ukiona ndo umeanza na yeye, that will be a very good thing. But msite, unaona yeye alitest na yeye akasema hapana, na hiyo ndoa yake ikaharibika na ikaisha.
Acha ishie hapo.
Mpaka saa hii hana hadate mtu yoyote, na msichana alienda hivyo akaenda hivyo. Kwa hivyo vijana, tafadhali, Msiwe wa haraka kwenda huko mbele kabla mfike kule mbele.
Haziishi hizo, ziko tu.
Haziziko tu, haziishi.
Zipo, zipo.
Zipo, zipo.
Pastor Sami anasema zipo.
Zipo.
Hatua gani mtu anaweza chukua anapodhulumiwa? Hiyo tumesema ni abuse.
Yeah.
Ile ambayo ni general.
Yeah.
Ni hatua gani mtu anachukua anapodhulumiwa? Wacha tuanze na Pastor Shan.
Hii kudhulumiwa iko wide. Wacha nitumie abuse haraka. Abuse iko wide kwa sababu tukiongea juu ya abuse, kuna verbal abuse, kuna physical abuse ambayo watu wanapigana, kuna emotional abuse, kuna financial abuse, kuna a sexual abuse.
Yes. Yes. Yes.
So it is very wide na inategemea ni gani imekupata wakati huo, kwa sababu kitu kama verbal abuse, watu wengi hawezi jua kama wamekuwa abused verbally, kwa sababu kama wamama, I'm sorry kuwalemea, lakini wamama mara mingi wengi they have been wired, wanakuwa vuvuzela.
Yeah. Uh-huh.
Yeye unafika kwa nyumba kidogo, umeingia bila paper bag, anaanza umeingia hapa bila paper bag, wenzako wanaume wanaingia nyumba na paper bag.
Hata watoto sio wako.
Hata sasa
Katika hasira unasema ai.
mambo gani haya? Unajua hiyo ni verbal abuse na inakudhuru.
Yeah.
Unajua pale mahali unakaa peke yako chini kidogo, unaanza kujiuliza maswali, huyu mama ananiambia niwe kama wanaume wengine, kwani mimi ni mwanaume aina
Kabisa. Unajiuliza ya.
Ama alionaje hao wengine?
gani? Ama alionaje hao wanaume wengine?
Yes.
Tayari hiyo ni verbal abuse na inakuwa affect.
Uh-huh.
Unajua slowly, kama sisi wanaume mara mingi unajipata unakufa na vitu kama hivyo, you don't talk it out.
Naam.
Unajua mama huyu utamabuse, atenda patane na Pastor Jennifer pale mwambie, lakini kwangu jamani, mimi mume wangu maneno ni mengi, anaongea ananitusi, alafu tayari yeye anatuliza.
Mm. Mhm.
Lakini sasa sisi tutayabeba tu kwenye roho, tunakufa nayo.
Yeah.
Naam.
So umekuwa abused verbally. Alafu ukifika kule kwenye sehemu ya kukagua katiba tena unaambiwa hapa tena z hapa mi huwezi bana, mi nimechoka tayari.
Katibu. Eh.
Angalia vile umekuwa abused verbally, umekuwa abused hapa, uko nakuwa abused sexually, uko nakaziwa. Biblia inasema Wakorintho 1:7-5 inasema defraud not one another. Kwa Kiswahili inasema usinyimane.
Usinyime.
Sasa wewe umefika pale uko unanyimana mwenzako, tayari ni abuse. Hiyo ni abuse. So hapo ndio inanirudisha pale mahali nilisema kuwa na accountability partners.
Oh yeah.
Pale sasa inabidi unaenda kwa accountability partners. Kama ni ndugu Sami mchungaji, namwambia Pastor Sami, kusema kweli mimi ni mchungaji mwenzako, lakini niko naumia. Kwangu nikifika mama mdomo hanyamazi. Alafu kukagua katiba pia nakaziwa.
Tena
Alafu sasa mchungaji anakuja na mke wake, wanakuja sapa siku moja impromptu, bana leo tumekuja kula, tunangoja watoto tunakula, watoto ndio wanalala.
Naam.
Nasema lakini hata hivyo kitu ambacho kimetuleta hapa, kuna issue kidogo na naona tujadiliane. Mama ndiye anaanza, kwa nini unamnyima mwenzako na kwa nini unamabuse? Tayari tumesolve. Tayari ni vizuri sana haya maneno kuyaongelea. Ni vizuri sana kuongelea kwa sababu ikifika mahali pa physical abuse, mimi kama mchungaji sisi wa advice hivi, ikifika mahali mtu akuja niambie mimi nashikiwa kisu, namwambia please I advise for separation.
Yeah.
Wewe enda kaa kivyako, wewe kaa kivyako, mkiona bado mnaweza ishi pamoja, mkuje tuongee, tuache mrudiane.
kama mmerekebisha.
Lakini siwezi kubali mwenzako adungwe kisu kwa sababu mchungaji alisema God hates divorce, Mungu hataki. Damu hiyo mimi sitaki kubeba msalaba yenye sijui. Ni mimi nimekukazia kubaki kwenye ndoa ukufe ukiwa pale.
Kufia ndani hapo.
Na kidunia kidogo watu wakasema better mtu arudi kwao akiwa mzima kuliko arudi kwao kama ni maiti.
Eh, kuliko maiti. Mm.
So mimi na advise any form of abuse, it should be talked about.
Mm. Yes.
You should confront it. Ongea na accountability partners, ongea na mchungaji, ongea na counselors ili iweze kutatuliwa. Ni hayo tu mchungaji Kamau.
Asante, asante sana Pastor Shannon kwa sababu ya hiyo. Kuna kitengo ambacho tunakuja kuzungumza pale inaitwa Funguka. Kuna kitengo ambacho kinaitwa Funguka, na hicho kitengo utakuwa unazungumza na watumishi wa Mungu, tutakuwa tunaweka nambari zao za simu hapo, zungumza nao, funguka. Kama ni hiyo kitendo umenyimwa, zungumza, utasaidika.
Kabisa.
Usianze kupiga piga midomo huko nje uharibu ndoa yako. Funguka popote pale ulipo.
Kabisa.
Labda tu nikipata wazo lake Pastor Sami.
Taunga Pastor Shannon vile amesema, ukiwa katika ndoa na unapata kwamba mpenzi wako kuna vitu zingine hauwezi kuvumilia kwa sababu Pia uhai wako ni wa maana. Kama tabia fulani zinaendelea na zinaweza toa uhai wako, inaweza kuwa hata huna watoto hapo kwa hiyo ndoa. Maisha yako ni ya maana. Unaweza ishi bila huyu bwana ama bila huyu mke, bora uko mzima. Wakati mwingine tunaingia katika ndoa, hatujajua huyu mtu akikasirika ana behave aje. Watu wengi wamekuwa katika mahusiano, katika courtship, na hawakujua huyu mpenzi wake ana react, ana tabia gani. Wakati amekasirika anaongea nini, kuna tabia gani ako nazo. Yaani kuliko kuingia kwa hivi vitu ukirush, ni vizuri chukua time yako, soma mwenzako. Kuna vijana wengi wanakutana jioni moja, labda alikuwa anasafiri anaenda Nairobi, anafika Nairobi, wakishuka, huyo ni bibi na bwana. Wakirudi washajuana, wanataka kuanza kuishi maisha.
Washaishi bana, wameshaishi huko Nairobi.
Wale washaishi. Sasa mkikutana na mtu tu kwa gari one night ama Facebook, huyu mtu hujui ni yaani kwao ni ako namna gani, hujajua hali yake.
Ma Facebook.
Tunawaomba katika maisha lazima uwe na mtu ambaye anakuguide. Hata sisi vile tuko hapa katika ndoa zetu, kuna wale huwa tunaendea tukitafuta advice. Wakati mambo yamekataa, kuna mtu unafungukia roho yako. Lakini vijana wengine mmeingia katika ndoa, hana mtu yoyote, alikataa kanisa haendangi. Wazazi hataki uhusiano na wao. Hata chifu anamtusi. Naona mtu mwingine anatusi chifu kwa TV. Hata polisi akimuona, yani hana uhusiano na mtu yoyote. Wakati shida imekupata, utakimbilia nani? Ni vizuri utengeneze uhusiano na watu ambao already wako mbele katika mahusiano na wanaweza kukusaidia.
Asante. Kwa sababu ya muda, nataka tuende katika kitengo cha funguka, funguka tu, jiweke wazi. Nambari za simu ziko hapo za Pastor Sami, Pastor Shannon, Pastor Evelyn, Pastor Johnson na Pastor Jennifer. Jifungue hapo, weka wazi yale ambayo yanakukumba huko ndani. Jiweke wazi na itakuwa ya baraka sana. Kwa sababu ya muda tulikuwa tuende hatua nyingine, lakini kwa sababu ya muda tutaendelea kutokea pale wiki ijayo. Popote pale ulipo mtazamaji, nataka tu watumishi wa Mungu watukaribishe makanisani na itakuwa ya baraka sana popote pale ulipo. Wacha tuanze na Pastor Sami upande wa kule Changara. Unajua yeye ndiye ako mbali sana.
Yeah.
Atukaribishe kule na itakuwa ya baraka sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Nachukua nafasi hii kualika watu wote wa Number One TV Family, karibu sana katika mjadala huu tumeongea, na pia nachukua nafasi hii kualika katika kanisa letu Changara Deliverance Church kule iliko pale sokoni. Changara iko Busia County, ni boda ya Bungoma na Busia. Hapo ndio tupo. Karibuni sana. Mimi nimeoa, niko na mke wangu na watoto, na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Ibada yetu inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6 kule kanisani kwetu. Karibuni sana.
Asante sana Pastor Sami. Karibu Pastor Shannon.
Asante sana Pastor Kamau. Ningependa kukaribisha watazamaji na wale wote ambao wanapenda kujiunga nasi ama kututembelea katika kanisa la Word of Faith Bethesda, iko hapa nyuma ya County Assembly na opposite Bungoma High School. Service zetu tunazo mbili, moja inaanza saa 2 mpaka saa 3:30, ingine inaanza saa 4:30 mpaka saa 6:30. Karibuni sana. Nimeoa, nina mke na watoto wanne na mali yuko, natuma salamu zangu. Asante kwa kusimama nami, mke wangu, asante kwa kuniombea. Ningependa pia kushukuru Number One TV pamoja na Del Suits. Ningependa kuwashukuru sana for having us and God bless you so much.
Thank you very much. Asante sana Pastor Shannon, na hivi karibuni nitaomba tutakuja sasa na watu wa kwetu wa kando kando kwetu hao ili pia waone
Ni ukweli, ni ukweli.
na itakuwa ya baraka sana. Karibu Pastor Evelyn.
Asante Pastor Kamau. Mara tena jina langu naitwa Pastor Evelyn Masika wa Buyabo. Pamoja na mme wangu tunalichunga kanisa linaitwa Action Faith Prayer Center. Tuko pale mashambani. Ukifika Mushroom Hotel, mkono wako wa kulia ukitoka mjini mita 150 teremka na hiyo njia inaitwa Engineering Road. Utatupata tuko pale. Ibada zetu ziko pale siku ya Jumapili toka saa 2:30 hadi saa 6:30. Naomba ya kwamba karibu uweze kuabudu Bwana pamoja nasi. Asanteni.
Asante sana Pastor Evelyn, na tulikuwa tumekukosa sana. Anajua na magoodies mazuri sana na itakuwa vizuri. Karibu Pastor Johnston.
Asante sana. Kama vile mmesikia, naitwa Pastor Johnston Juma Simiyu. Pia nimeoa mke mmoja Maria Kitui na watoto wetu Ann, Favor, Blessing, Nicole, Chris, Derek na wengine wengi sana ambao tuko na wao. Karibu sana kanisani kwetu. Physically tuko located pale Kanduyi, Gospel Echoes Church, tuko opposite Elegant Hotel. Ibada zetu tunazianza saa 3 hadi saa 6 na 45 na nasema karibu. You can also watch us live from our Facebook page, Gospel Echoes Church International, na pia you can log in my account Johnson Simiyu, you can find us live. Unaweza to join live anywhere, any part of the world utatupata. Na pia kabla nimalize, ningependa kushukuru sana kanisa la Gospel Echoes Church hapo Kanduyi. On the Father's Day you really honored me, walinibariki sana na nitakuja na kitu moja walinibariki nayo next week kwa kipindi na ku appreciate tu. Nawapenda sana. You really surprised me and you blessed me. Nasema kwamba nina sacrifice more just to ensure ya kwamba you get what God wanted. So asanteni sana Gospel Echoes Church Kanduyi, ninawapenda na nawaenzi sana. Mungu awabariki.
Asante sana Pastor Johnston, tunashukuru sana. Niliwaambia ningelikuwa na uwezo ningelikuwa kule Echoes kwa sababu baba nawapenda sana. Asante sana, karibu Pastor Jennifer.
Asante. Vile mlivyosikia kwa majina ni Pastor Jennifer Omito na kanisa ni Christian Victory Church. Tunachunga kanisa lile pamoja na mume wangu anaitwa Melkisedek Omito, ni mchungaji mahali pale, na Mungu ametubariki na watoto watatu. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha mahali pale. Kanisa liko Romima, hapo nyuma ya Matland. Ukifika pale Matland Resort, tuko hapo nyuma Christian Victory Church. Ninawakaribisha mahali pale mufike. Ibada zetu zinaanza saa 2:30, tunakuwa pale na huwa tunaenda mpaka saa 7. Kwa hivyo unapofika mahali pale utapata kile Mungu amekusudia upate mahali pale. Tunawapenda sana wakaazi wa Bungoma, tunapenda Delsut Resort, wametusaidia sana kukaa hapa. Ni kwa neema tu, sio kwamba tunachukulia kuwa ni kawaida. Jamii ya Number One TV mumekuwa wa baraka sana, na ninawaombea neema kubwa sana. Ninafurahi na ninashukuru jinsi mnavyoendelea na kuenea. Hakika kila tunapopita ninawapea heko wale watazamaji wa kipindi mnaotufuatilia, na tunapopita mnasema ya kwamba Mungu amewasaidia kupitia mafundisho haya. Ninawapa heko sana na Mungu wa amani azidi kuwatenda mema.
Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awatendee mema. Hata nami ni mchungaji wa kanisa la Victory Christian Christ Church pale Mandizini, na wakaribisheni. Ibada zetu zinaanza mida ya saa 2:30. Karibuni nyote, na itafika mida ya saa 6:30 tunamaliza hata nasi na inakuwa ya baraka. Karibu sana, naye Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ningependa sana kubig up Bishop wangu, Bishop Dr. James Kavuva, popote pale ulipo baba, pokea salamu hizo. Asante pia baba yangu mzazi Joseph Ndirangu na mama yangu Rebecca Ndirangu, popote pale mlipo, na ndugu zangu wote ambao wananifuatilia, wananipea heko kwamba tunakufuatilia. Na nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana nyote, pamoja na mpenzi wangu pia tunasema asante sana. Mungu awatende mema siku zote. Pia ningelipenda kusema asante sana kwa producer wetu ambaye yuko camera 1 pale, naona Fedi, camera 2 naona mtoto wa mama Mkristo Roni Wamsif, kijana ambaye hana maneno mingi, lakini maneno ni kidogo, lakini ni nyingi pia. Tunashukuru sana. Alafu sana napenda kumshukuru mwelekezi Bwana Felix Ikari, popote pale ulipo. Tunasema asante hadi siku nyingine tutakapokutana tena hapa tu ndani ya Barikiwa Concert. Zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, account name ni Number One TV Kenya. Number One TV Kenya, popote pale ulipo mtazamaji. Napomalizia, ningependa kusema ya kwamba ipo siku itajipa. Using'ang'ane, jipe moyo katika Bwana. Ipo siku itajipa.